Kama ulijua kwamba labda wamemaliza, wacha nikwambie kwamba ulikosea, kwa sababu jamaa ndo kwanza wameanza kuendelea kushusha chuma. Young Africans usiku wa kuamkia leo wametangaza chuma kingine. Winga Offen Francis Chikola amejiunga na klabu ya Yanga akitokea Tabora United. Zote ni timu zinazocheza ligi kuu Tanzania bara. Katika jioni ya jana, Yanga kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii imeposti picha ya rais wake Engineer Ali Said Hersi akiwa na Chikola na kuambatanisha na ujumbe left footer magician Offen Chikola is a green and yellow, kumaanisha kwamba mchezaji huyo anayetumia mguu wa kushoto amejiunga na timu hiyo inayotumia jezi za kijani na manjano. Ayo, huyo anakuwa ni mchezaji wa pili na mpya na wa kwanza mzawa kuelekea katika mchezo msimu ujao aliyesajiliwa, ambapo mchezaji wa kwanza kimataifa alikuwa ni Bala Musa Conte aliyesajiliwa na Sfaxien ya pale Tunisia. Offen Chikola aliibukia Geita Gold msimu wake wa kwanza mwaka 2022-23 na timu hiyo ikateremka daraja na akamia Tabora United msimu mwaka 2024-25. Moja kati ya nyakati zitakazokumbukwa sana ni pamoja na kwamba chuma hiki kiliwafunga Young Africans kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha Azam FC. Katika mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha Tabora, ambapo utakumbuka alifunga mabao mawili katika mabao matatu yaliyofungwa katika uwanja wa KMC Complex, Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. So Young Africans wamekamilisha usajili wa huyo mchezaji, na mara baada ya usajili wake nimeona Ali Shaban Kamwe akizungumza mambo kadha wa kadha katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba Offen Chikola si mchezaji wa kawaida. Ali Kamwe amepost posti mbili, ya kwanza ikimuonesha Chikola akisema ukisajili wachezaji wazuri upati taabu ya kuwaficha kama bangi, karibu Yanga Offen Chikola. Akarudi tena akasema nimetoka kutazama video za Offen Chikola, itoshe kusema mechi za saa 8 mchana zilikuwa zinamchelewesha. Lakini yeye mwenyewe Offen Chikola jana aliwaaga mashabiki wa Tabora pamoja na viongozi akisema habari za jioni ndugu zangu wa Tabora, wapenzi wa soka, viongozi wa club, mashabiki na wote mnaonipenda na kunifuatilia. Kwa huzuni kubwa lakini pia kwa moyo wa matumaini, napenda kuwajulisha rasmi kuwa nimeamua kuanza safari mpya kutafuta changamoto nyingine katika maisha yangu ya mpira. Uamuzi huu si rahisi, lakini naamini ni hatua sahihi katika kipindi hiki cha maisha yangu. Najua mlinipenda kwa dhati, nami pia niliwapenda sana. Tulipitia nyakati mbalimbali pamoja, furaha na huzuni, ushindi na vichapo. Tuliposhinda tulisherehekea pamoja, tulipofungwa tulihuzunika pamoja. Huo ndio ulikuwa mshikamano wetu kwa kweli. Nawashukuru kwa dhati viongozi wa klabu na imani yetu, makocha wote waliowahi kufanya kazi nao katika kipindi tofauti, pamoja na wachezaji wangu. Tumepigana vita nyingi, lakini kwa sababu ya umoja wetu hautakuwa wa kushindwa kirahisi. Asante sana katika jambo mlilonitendea, daima mtabaki kuwa sehemu ya maisha yangu moyoni mwangu. Haya yalikuwa ni maneno yake, na rasmi akaweka wazi kwamba yeye anahamia ndani ya kikosi akuweka anahamia kwenye kikosi gani, lakini jioni akatambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni maisha mapya, baadaye nitakuelezea data zake jinsi zilivyo, lakini on the end of the day tuseme Chikola ni Yanga.